Kwanza ni kitendo cha yeye kutumia muda mfupi kufika hapo alipofika. Huwezi ukapuuza hizo hatua zake. Na unaweza ukatazama tu tangu ameingia rasmi kwenye uongozi, nafikiri ni kipindi cha miaka 4 sasa hivi, 4 ama mitatu ama 4. Tayari anaaminika kwenye majukwaa makubwa ya kimpira. Na binafsi jana nilikuwa namtazama zaidi CEO wa aliyekuwa CEO wa Azam FC, makamu rais wa Azam FC, Abdul Karim Nurdin Popat ndiye ambaye nilikuwa namsikiliza zaidi. Anazungumzia faida ambazo anazipata kutokana na uwakilishi wa Hersi pamoja na watu wengine kwenye bodi za kimataifa ama kwenye vikao vya kimataifa, kwamba wao pia wamepokea na alithibitisha kwamba Azam pia watajiunga na Umoja wa Vilabu Afrika ambao kiingilio chake nafikiri ni dola 10,000 ama dola 1,000, kitu kama hicho.
1,000.
Dola 1,000 tu, kama milioni 24.
Dola 1,000, milioni 2 na.
Milioni mbili, milioni 2 na laki nne tu. Sasa ukitazama kwenye mazingira hayo, nadhani inatosha kabisa kwamba kila mmoja anaweza kajiunga huko na akaweza kunufaika na proposals mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa huko.